Basi sasa tuingie katika ulingo wa siasa ambapo chama cha KANU kimesema mfumo wa ustawishaji uchumi wa bottom up unaoendelezwa na naibu rais William Ruto uliondolewa kutoka kwa azimio lao la awali. Kadhalika, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amepuuzilia mbali siasa za walala hai na walala hoi, huku akisema Jaramogi Oginga Odinga na mstaafu Rais Moi walikuwa watoto wa maskini. Haya yalijiri katika hafla ya kumuidhinisha mpeperushaji bendera wa chama cha KANU katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi.
Litawachoma sana.
Kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 2022 kinaposogea karibu, viongozi kadhaa wamejitokeza wazi kuwania kiti cha urais. Mojawapo ya viongozi hawa ni Gideon Moi, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KANU aliyeidhinishwa kuwa rais na chama hicho Alhamisi huko Bomas. Seneta huyo wa Baringo alisema kuwa chama cha KANU sasa kimerejea katika kiwanja cha siasa baada ya miaka 20.
Obligation is to look after the poor and marginalized and remove the burdens that prevent a majority from prospering, period.
Kinara wa ODM Raila Odinga aliyehudhuria hafla hiyo alisema kuwa demokrasia ya Kenya itaendelea ikiwa vyama vitaendelea kuungana. Raila pia alidokeza kuwa Moi hakuwa na unasaba wowote licha ya kuwa mwanawe aliyekuwa rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi. Vinara wengine wa muungano wa One Kenya Alliance OKA pia walihudhuria hafla hiyo, wakiwemo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ANC Musalia Mudavadi na yule wa Ford Kenya Moses Wetangula aliyewakilishwa na mbunge Chris Wamalwa.
Mna imani na uongozi wake na mnataka hiyo nafasi ama hiyo tajriba ambayo iko nayo itoke mbele ihudumie Wakenya wote.
Kuna public demand, wanataka uongee.
Siasa za walala hai na walala hoi iliyoanzishwa na William Ruto ambaye pia anawania kiti cha urais mwaka 2022 utazidi kupamba moto huku uchaguzi mkuu ukisalia chini ya miezi 10 pekee. Stanley Nyaringita, runinga ya KU, Nairobi.
Shukran sana Stanley Nyaringita kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, kulingana na kopo langu la kronomita, dakika zimekatika.